Ujambo mwana michezo kokote pale ulipo, hii ni Sauti ya Mamlaka na hii ni Kivumbi TV. Tunaunguruma katika jiji la Dar es Salaam, maeneo mbalimbali unatupata pasina shaka. Hii ndio sehemu ambayo unaweza kupata update mbalimbali za masuala ya kimichezo. Tuko hapa kwa ajili ya kuyachakata mengi. Tuna mengi katika meza yetu ya kimichezo siku ya hii leo. Tunafahamu kubwa zaidi ni swala la Morocco, ni champion wa AFCON 2026. Niko na MZEE Marinyi, tutakwenda kuyazungumzia kiundani. Kumekuwa kuna comment nyingi ambazo zinaendelea hivi sasa na tutakwenda kugusia mchezo kati ya wananchi Young Africans dhidi ya TRA United. MZEE Marinyi, karibu sana ndani ya Kivumbi TV.
Asante sana.
Huko sawa sawa?
Mimi niko sawa sawa.
Naona umepoa sana leo.
Niko sawa sawa, niko fit. Unajua tuko kwenye mwezi wa mfungo huu bwana.
Yes.
Lazima utulivu zaidi.
Bingwa champion wa AFCON ni Morocco na si Senegal kama ambavyo waliondoka na taji. Hili limekaaje? Taswira ambayo imezua taharuki na ikifanya baadhi ya wachezaji ama nyota wakubwa ambao wengine wamestaafu katika soka barani Ulaya na wengine ambao wanaendelea kucheza wamepokea kwa masikitiko makubwa, si tu wachezaji bali na Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Wengi wamesikitishwa na kitendo hiki na wengine wamekwenda mbali na kusema kwamba pengine shirikisho la mpira wa miguu Afrika limejidhalilisha. Pengine mtazamo wako ni upi katika hili?
Ni kweli hata mimi nimeona hii asubuhi ya leo kwenye mitandao kwamba chama cha mpira Afrika CAF kimewapokonya ubingwa Senegal na kuwapa Morocco. Kwa kweli kimenisikitisha na kimetusikitisha washabiki wa mpira wote Afrika. Kitendo sio cha kiungwana.
Sawa sawa.
Na niseme itakuwa haijawahi kutokea uongozi mbovu kama huu wa Motsepe. Uongozi wake haijawahi kutokea uongozi mbovu kama huu wa Motsepe, kwa sababu haiwezekani.
Haujawahi kutokea?
Tumeona wote siku ya fainali Morocco wa Senegal wamepigana wenyewe kwa jasho lao kiwanjani na wameshinda goli moja. Sawa, Morocco amepewa penalty na kakosa, na walijaribu kuwabeba kiwanjani lakini bado wakashindwa. Sawa, kama wangelitaka Morocco kuwapa ubingwa, basi alitakiwa mwamuzi amalize mpira pale pale wakati Senegal waliporudi, walipoondoka kwenda vyumbani, angemaliza mpira kama sheria zinavyosema, dakika 15 zikipita angemaliza mpira, kulikuwa hakuna mtu lawama.
Wanaondoka
Lakini ni aibu hata kwa wao Morocco wenyewe, kwao ni aibu. Kwa taifa kubwa kama la Morocco, kwao ni aibu kupokea ubingwa wa mezani. Kwanza utakuwa hauna furaha. Sawa.
Na wamepewa ushindi wa mabao 3-0.
Sawa. Baada ya isaidii ndani ya kiwanja tumemkuta Morocco amefungwa goli 1-0 dakika 120 amefungwa goli 1-0.
Moja.
Senegal ndio amevaa medali, Senegal amekabidhiwa na mgeni wa heshima. Sawa, nafikiri ni mfalme wao mtarajiwa ndiye amekabidhi ile kombe kwa Senegal. Sasa huoni kama hiyo itakuwa ni aibu? Kama hakuwakabidhi wachezaji wake, hakuwavisha medali wachezaji wake, amewavisha wachezaji wa Senegal, dunia yote imeona. Leo Senegal unakwenda kumpa mezani, unategemea hii kwa wachezaji wa Senegal ina furaha
Kwa maana kwamba ukiwa unaniambia kuna mipango ambayo imekuwa ikiendelea,
kabisa? Mimi nafikiri pengine viongozi wa chama cha mpira CAF pengine wamenunuliwa.
pengine
Haiwezekani, pengine wamenunuliwa. Haiwezekani, hatujawahi kuona duniani kote.
labda ishawahi kutokea kwa miaka ya nyuma, hakuna.
Mimi nimesha kutokea, hakuna. Hakuna mpira umeshachezwa, sawa sawa, umeshachezwa. Alafu ukasema eti mtu anapewa pointi 3. Tunajua anapewa pointi 3 yule ambaye hakufika kabisa kiwanjani. Lakini Morocco alitoka akarudi tena kiwanjani na mpira ukaendelea. Kama walikuwa wanataka maamuzi hayo pale pale wangemwambia refari dakika 15 maliza mpira, Morocco apewe taji. Kwa lakini wamewarudisha na wao wenyewe viongozi wa CAF wote kwa macho yetu, dunia nzima imeona, walikuwa vishawishi kumshawishi kwa mfano Alhaji Diouf na wachezaji wale wengine wa Senegal wa zamani walishawishi timu kurudi kiwanjani, wote tumeshuhudia.
Na penalti wakapiga.
Na kweli akaenda Sadio Mane akaenda kuwashawishi wenzake wakarudi kiwanjani, sawa, wakaenda kucheza mpira, wamecheza mpira kwa jasho lao, wamejitoa na wameshinda. Leo unampaje ubingwa Morocco? Itakuwa ni kichekecho kabisa, itakuwa haliko sawa sawa.
Hili haliko sawa sawa kabisa.
Kama chama cha mpira Afrika CAF kinafanya madudu haya, unategemea vyama vya manchi vitafanya madudu gani? Si ndio itakuwa zaidi sasa.
Pengine wamejitengenezea taswira gani duniani? Tunafahamu ya kwamba mashindano haya yanafuatiliwa kwa kiwango kikubwa na idadi ya watu duniani, si tu Afrika. Sasa maamuzi haya yametoka na wengi wameona, na baadhi ya wachezaji mbalimbali wa Kongo wamecomment kama nilivyotoka kueleza hapo mwanzo. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika limejitengenezea taswira ya namna gani? Wengine wamekwenda mbali kusema kwamba heshima ya mashindano haya Inakwenda kushuka. Labda kwa mtazamo wako hili limekaje na shirikisho la mpira wa miguu linajitengenezea taswira ya namna gani?
Shirikisho la mpira Afrika CAF limejitengenezea udhalilishaji, limejidhalilisha. Sawa, limejidhalilisha. Dunia nzima imeona Senegal anapata ushindi wa halali wa kushinda goli 1-0 ndani ya dakika 120. Sawa, leo wanakwenda kumpa ubingwa Morocco wa mezani. Haijawahi kutokea. Walikuwa pale viongozi wa dunia, wakina Mzee Arsene Wenger, wakina nani kutoka FIFA walikuja pale. Unategemea wale wanalichukuliaje shirika? Kwamba ni shirika inaonekana kabisa shirikisho la mpira Afrika ni bovu. Mpira wa Afrika pia unaendeshwa kirushwa.
Sawa sawa.
Yaani inaonekana kabisa tumejizalilisha. Na wakati ukiangalia sasa hivi duniani wachezaji nchi nyingi za Ulaya, timu nyingi zinapata matokeo kutokana na wachezaji wa Kiafrika.
Sawa sawa.
Leo wamekwenda kutuvunja nguvu sisi, wamekwenda kuvunja nguvu wachezaji, eh? Yaani wamekwenda kuiharibu zana yote ya mpira wa Afrika.
Kwa maana ya kwamba kuna mashindano makubwa ya ngazi ya klabu, tunazungumzia CAF Champions League, lakini vile vile kuna CAF Confederation Cup kwa maana ya shirikisho barani Afrika, vile vile kuna klabu bingwa barani Afrika. Lakini katika mashindano haya inashirikisha mabingwa wa vilabu vyote katika mataifa ya Afrika vikiwemo na vilabu vyetu kutoka hapa nchini Tanzania, kwa maana ya shirikisho na klabu bingwa kama ambavyo tumeona katika msimu ambao umetamatika. Kwa maana ya kwamba kwa mwenendo huu unataka kuniambia kwamba kuna matumaini yoyote ama kuna viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikaja timu yetu kutoka Tanzania ikatoa taji la CAF?
Niseme tu kwamba kwa timu zetu za Afrika kwa mwenendo huu tusahau kuchukua klabu bingwa.
Una maana gani kusema tusahau?
Tusahau? Narudi kwenye maneno ya aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania tuliyomfutia mkataba, Mwalgeria Moroche. Alisema Morocco ndio wameishika CAF. Wanachotaka Morocco ndio CAF itasikiliza hicho hicho. Na kweli umeona, tumeona kwa macho yetu kwamba hata ule mkataba kumfutia tulimuonea tu. Tulimuonea tu. Kumbe aliongea ukweli. Tulimuonea tu. Kumbe aliongea ukweli. Sasa inaonekana kabisa bingwa Senegal ananyang'anywa Senegal, anapewa Morocco. Unategemea je timu zetu kama za sisi huku mataifa madogo kwenye mpira wa Afrika, mataifa ambayo hatuna uchumi mkubwa, timu ambazo hatuna uwezo mkubwa wa kuzidi timu za kaskazini kifedha, kiuwekezaji, tutachukua kombe hili kweli? Bado unaweza kupewa kombe kwamba anapewa Al Ahly, unaweza kupewa kombe kwamba anapewa Wydad.
Kwa hiyo sisi tusahau, tutakuwa ni washiriki tu.
Tusahau, Tutakuwa washiriki tu, tutakuwa washiriki tu, lakini sio kuchukua kombe kwa staili hii. Kama mpira wa Afrika utakuwa unaonyeshwa hii, ni vichekesho.
Labda kuna kanuni yoyote ama sheria yoyote wameitumia kumpa ubingwa Morocco?
Nimesoma wanasema wao wametumia kifungu cha mizozo. Kifungu cha mizozo kiwanjani, si mizozo umeandika hicho kifungu cha mizozo kiwanjani. Sijawahi kusikia hicho kitu tangu nafikia umri nasikia leo kwa wametumia kifungu cha mizozo kiwanjani, kwa hiyo wanampa ushindi Morocco. Ninachojua mimi kwamba ushindi anapewa mtu pale atakapogomea mechi, sawa, na hakurudi kiwanjani kucheza. Lakini Senegal amerudi kiwanjani kucheza, sawa. Baada ya majadiliano Senegal akarudi kucheza mpira na amemfunga mwenyeji. Sasa leo unampaje ushindi? Yaani kuna vitu fulani fulani, yani tukijaribu kuangalia unaona kama kuna manasaba ya rushwa rushwa hivi. Sawa, pengine watu wametekeleza kwa sababu wamepewa kitu, kwa hiyo wanakwenda kutekeleza kile ili kuwafurahisha wa Morocco. Kabisa inaonekana maneno ya kocha wa timu ya taifa aliondoka Mourouche ule wa Algeria, sasa yametoa majibu. Yametoa majibu.
Kuna namna Motsepe anapaswa kujitathmini katika hili.
Mimi nafikiri ajiuzuru kabisa, ajiuzuru kwenye hili kwa aibu hii, na kwa sababu anatoka kwenye taifa kubwa la mpira South Africa, ajiuzuru tu, atakuwa amepata aibu kubwa kabisa, aibu kubwa, yaani amejivunja heshima yake kubwa. Hajawahi kutokea kiongozi itaonekana katika CAF, chama cha mpira Afrika CAF, hajawahi kutokea kiongozi mbovu kama Motsepe kwa staili hii.
Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Kameruni ameandika waraka mzito kwa kufuatia tukio hili la Senegal kuporwa ubingwa na kupewa Morocco. Ameandika Didier Drogba kwamba huwa inatokea mambo kama haya Afrika, sidhani kama yanaweza kutokea Ulaya kama Euro. Hii ni aibu kwa soka letu la Afrika kwa ujumla. Nchi ya aina hii Haipaswi kuruhusiwa tena kuandaa mashindano ya soka. Senegal ndio walishinda hili, walistahili kuwa mabingwa kama ambavyo walikuta wamekabidhiwa taji lile. Ujumbe huu unamaanisha nini? Wa Didier Drogba, mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa kwenye ngazi ya vilabu barani Ulaya kwa taifa lake na ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu katika nchi ya Cameroon.
Huu ujumbe nafikiri unaihabarisha dunia kwa hichi kilichotokea, kwa upuuzi uliofanya chama cha mpira Afrika CAF.
Sawa sawa.
Kwamba kila mtu ameona, kila mtu ameshuhudia kwa macho lake siku ya fainali, sawa sawa, bingwa Senegal wa kiwanjani, bingwa Senegal, lakini kwa kwenda mezani bingwa leo Morocco. Unategemea aseme nini zaidi ya kusema hicho kitu? Ni vichekesho, vichekesho. Watu wametoa jasho, wachezaji wanapigana, wanamaliza nguvu zao kiwanjani kwa jasho na damu, na wanapata ushindi. Leo unakwenda kumpa ambaye mtu aliyeshindwa ubingwa, unategemea nini? Si unawavunja nguvu wachezaji, unawavunja nguvu wa Afrika, unatuvunja nguvu mashabiki wa mpira Afrika. Mpira unaendeshwaje namna hii?